Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kichwa kingine kinachosema kutana na Mungu unapotoa sadaka. Kutana na Mungu unapotoa sadaka. Tuanze na Mwanzo 46 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Akasafiri Israeli pamoja na yote yaliyokuwa nayo, akamchinja sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamezoea kukutana na Mungu kwenye chumba cha maombi. Yaani akiwa kwenye maombi amezoea kukutana nani? Na Mungu. Lakini watu wengi sana hawajazoea kukutana na Mungu kwenye sadaka. Lakini hawajaweka mfumo kwamba wanaweza kukutana na Mungu pia kwenye sadaka. Biblia inasema huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kushuka Misri kwa Yusufu. Akaenda akatoa sadaka. Usiku Mungu akasema, na Biblia inasema alienda kuomba. Biblia inasema alienda kutoa nini? Sadaka. Wakati ametoa sadaka ndipo Mungu alipozungumza naye hatima ya maisha yake. Tunaelewa watu wa Mungu? Wakati ametoa sadaka ndiyo saa Mungu aliyozungumza naye hatima yake. Anamwambia Israeli, shuka Misri, mimi nimekuruhusu uende. Kwa hiyo alienda kutoa sadaka ili sadaka iende mbele za Mungu. Mungu akiitazama sadaka ajue kuna mtu ana swali, anauliza, anahitaji majibu. Kwa hiyo wakati anatoa sadaka, lengo la kutoa sadaka moyoni mwake ilikuwa ni kujua kama ashuke Misri, kweli Yusufu yupo? Kweli Yusufu yuko hai? Mungu anamwambia shuka, Yusufu yuko Misri, nitaenda pamoja na wewe, nitarudi pamoja na wewe. Kwa nini nakufundisha? Nataka ujue kwamba leo tunahitaji kukutana na Mungu pindi tunapoenda kutoa nini? Sadaka. Tunahitaji majibu mbele za Mungu pindi tunapoenda kutoa nini? Sadaka. Najua umezoea maombi, lakini leo nataka tukutane na Mungu kwenye sadaka. Na ndio maana nilikwambia Mungu ataachilia kiwango kwenye moyo wako. Hata mimi ameachilia kiwango kwenye moyo wangu. Moja ya changamoto kubwa sana ni kuamini kwamba kwenye chombo hiki Mungu yuko hapa kupokea sadaka. Hii ni jambo gumu sana. Ila Mungu akikupa macho ya kuona leo, utaona Mungu akiwa amesimamia chombo cha sadaka akipokea sadaka. Na anapokuwa amekaa kwenye chombo cha sadaka kupokea sadaka, uwe na uhakika Mungu atakuwa anaachilia majibu sawa sawa na maelekezo aliyokupa nyumbani kwako ya kutoa sadaka. Biblia inasema hivi, siku moja Yesu alikuwa yuko na wanafunzi wake, ibada ikafanyika, watu wakawa wanatoa sadaka. Na Yesu akawa anawaangalia wale watu wanapotoa nini? Sadaka. Watu wakatia mafedha, mahela mengi. Biblia imeandika kabisa, wakaweka hazina nyingi, matajiri. Alafu akaja maskini mmoja na senti ngapi? Mbili. Yule maskini akaweka zile senti mbili. Yesu akasema hivi, akawaambia wanafunzi, mmemwona yule maskini? Mmemwona yule mjane? Ametoa kuliko watu wote. Unajiuliza, Yesu alikuwa anahesabu hela vipi mikononi mwa watu? Tafsiri nyepesi, unapopeleka sadaka mbele ya chombo cha sadaka, sadaka huwa inaenda pamoja na moyo wa mtu. Na kwa sababu Mungu anaitazama mioyo ya watu, kwa hiyo anaiona sadaka tangu ulipo kwenye kiti hapo na sadaka iliyoko kwenye moyo wako. Mungu hapati takwimu ya sadaka kwenye mfuko, anapata takwimu ya sadaka kwenye moyo wako. Nisikilize, kiwango cha sadaka ulionayo leo hakipo mfukoni mwako, kiko kwenye moyo wako. Tangu Mungu aliposema na wewe kwenye moyo wako. Na ndio maana maandiko yanasema shetani ameudanganya, amekudanganya moyo wako hata ukaamua kumdanganya Roho Mtakatifu. Maanake kiwango cha sadaka kiko kwenye moyo. Kwa hiyo thamani ya sadaka haiko kwenye mifuko, iko kwenye moyo wa mtoa sadaka.
Kwa hiyo Mungu anachokiangalia leo ni moyo wako na sadaka iliyobebwa kwenye moyo wako. Wala Mungu haangalii sadaka kwamba umeacha nyumbani. Anajua hata kama umeacha nyumbani, anajua moyo wa John umeweka sadaka ya kunitolea kiasi hiki, kiko kwenye hazina ya moyo wa nani? Wa John. Hana shida ya kwanza kupekua mifuko, yeye anapita kwenye moyo, maana Bwana anaichunguza mioyo ya watoto wake. Kwa hiyo anapopita kwenye moyo wako anaona kiwango cha sadaka ulichoazimia kumtolea, na Mungu anaweza kaachilia majibu kabla ya saa ya sadaka. Kwa nini anatembea kwenye moyo wako na anacho kiwango sawa sana kilichoko kwenye moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye hiki chombo tutapata matokeo haya mawili, matokeo chanya na matokeo hasi. Hiyo ni lazima kwenye sadaka, kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo utakapo kuwepo. Unafikiri moyo unakaa wapi na hazina inakaa wapi? Kwa sababu maandiko amesema kabisa huku kuna nondo na kutu, jiwekeni hazina kwa Bwana. Kwa hiyo sadaka haikai kwenye ofisi ya mchungaji wala benki. Thamani ya sadaka inakaa mbele za Mungu ali hai, maana hazina ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na maandiko yanasema jiwekeni hazina wapi? Mbinguni. Kwa hiyo unapotoa sadaka ile thamani yake, makaratasi yanatumika hapa, thamani inaenda mbinguni. Ninakufundisha uhalisia wa kufanikiwa, na Mungu amekusudia kukusaidia, na Mungu amekusudia kukuvusha. Unahitaji kumwambia Mungu niko tayari. Unahitaji kuamua kwamba Mungu, nimetafuta fedha yapata saizi na miaka 25 au 30, nikibaki nazo hizi bado nitaendelea kuwa maskini, nikitoa nahisi kama nitakuwa maskini, basi bora nikupe Mungu, alafu nione Mungu utafanya nini, nione jawabu lako Mungu, nini utafanya. Kila jambo lina kazi yake, maombi yana kazi yake. Panapohitaji maombi utamwambia Bwana, naomba univushe hapa. Mungu akikwambia okay mwanangu, hapo nahitaji sadaka, utabeba sadaka, hakika utavuka, mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka 10. Biblia inamzungumzia mtu mmoja Anania na Safira. Wakati wanaenda kutoa sadaka, Anania na Safira walijua tunaenda kutoa sadaka kwa Petro. Hawakujua Mungu amekaa pale kupokea sadaka. Petro hana uwezo wa kumuua Anania, si kama mnanielewa. Yule aliyesimama kwenye ulimwengu wa kiroho kupokea sadaka ndiye aliyeondoa uhai wa Anania na Safira. Na wao wanapenda kutoa sadaka, walijua yuko Petro, yuko Yohana, yuko Yakobo, wako wana wa Zebedayo. Walijua wako hao, hawakujua kama Bwana yuko kwenye chombo cha sadaka. Mtu wa Mungu, uwezo wako kufikiri ndio uliokukwamisha, kwa sababu mara nyingi unafikiri kama sadaka anapokea mtu, mara nyingi unahisi kama sadaka kuna watu wanakula, mara nyingi unaingia kwenye kesi ambazo hazikuhusu. Achia anayekula, mwachie kesi yake. Wewe peleka sadaka kwa Mungu sawa na maelekezo. Mwambie Mungu, nimeleta sadaka hii hapa. Mwambie Mungu, sawa sawa na ulivyonielekeza, nimekuja na sadaka, nimekuja na sadaka, nimekuja na sadaka. Anania anajua kiwanja ni chake, msahau kiwanja ni cha Mungu, naye ni mali ya Mungu. Kuna wanaomba mtu wa Mungu uwe makini sana mbele za Mungu ali hai. Uwe makini unapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka, kwa sababu unataka ukafanikiwe. Na inawezekana sio leo, lakini kesho na kesho kutwa kuna jambo Mungu ataanza kusema na wewe. Kuna mambo ataanza Mungu kusema na wewe. Kumbuka, mtumishi aliniambia jambo hili, fanya kama ambavyo nimekufundisha ili upate kufanikiwa katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli 7 kuanzia mstari wa 8.
Okay, nianze mstari wa.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakamkaribia ili kupigana. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Wafilisti walienda kuwafuata Waisraeli wapigane nao, na wana wa Israeli wakamlilia Samueli siku ile.
Wakamwambia Samueli, tunaomba utuokoe na mkono wa Wafilisti. Na Samueli, Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli amchukue kondoo mchanga. Akamtwaa kondoo mchanga akawa anamtoa sadaka. Hii ni jambo la ajabu sana. Wakati maadui wanakuja kupigana vita, Samueli hachukui silaha mikuki, alichukua mwanakondoo na akamweka kwenye madhabahu na akawa anamtoa sadaka. Sasa hiyo Samueli anamtoa sadaka, maadui walipokaribia ili wamwangamize Samueli, Biblia inasema Bwana alitoa mshindo na ngurumo, na Bwana akawafedhehesha siku ile Wafilisti na kuwapiga na kuwaangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi Samueli alikuwa anaomba, inasema Samueli akiwa anatoa sadaka Bwana akashuka. Wakati Bwana anashuka kuchukua sadaka, aligundua sadaka hii inadai kisasi dhidi ya adui, na Bwana akawaona maadui wakati Samueli anatoa sadaka. Kumbuka, Bwana huwa anashuka kupokea nini? Sadaka. Kwa anaposhuka kupokea sadaka aliyotoa maelekezo, kumbuka, hataki ng'ombe wa miaka 7, hataki kondoo wa miaka 3, anataka mchanga. Sio kama mnanielewa. Na ndio maana wanasema jifunze sana kusikiliza. Mungu akisema lete mchanga, wewe leta mchanga, maana ndicho anachokitaka, kimebeba uwezo kwenye maelekezo. Kuna nguvu ndani ya maelekezo ya hiyo sadaka. Na Samueli alipokuwa akitoa sadaka, nguvu za Mungu zikashuka. Na nguvu za Mungu ziliposhuka zikaingilia kati hiyo vita. Kuna maadui wanakukabili sahihi kwenye maisha yako. Kuna watesi wanaokuinda sahihi kwenye maisha yako. Kuna changamoto unapitia sahihi kwenye maisha yako. Saa hiyo tutaenda kutoa sadaka, uwezo wa Mungu utashuka. Na nguvu za Mungu zitaenda kupigana na adui zako. Na utavuka, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Bwana ameshua. Sadaka inadai ukombozi. Sadaka inadai uponyaji. Sadaka inadai wokovu. Sadaka inadai kitu gani? Na ndio maana nilikwambia alijua sadaka ya Kornelio inadai ukombozi, akapeleka ukombozi. Sadaka yako mwambie Bwana, nimekuja Mungu, siwezi, nimekuja mbele zako. Nimeanguka mara nyingi, nimefeli mara nyingi, lakini leo nimekuja mbele zako Bwana. Siku moja mimi ni Mluteri, nikiwa mzee wa kanisa. Siku moja nilikuwa niko kwenye maombi Jumamosi. Nikiwa niko kwenye maombi Jumamosi, nimefunga. Nikamaliza hiyo maombi, kwa sababu nafikiri ilianza ya Jumamosi kwa kwenye maombi. Nilipomaliza nikaamka Jumapili asubuhi, nataka kula Jumapili asubuhi. Mungu akasema hapana, na leo unapaswa kufunga. Nikamuuliza Mungu, mimi nilikuwa na maombi yangu jana nilifunga, leo nifunge kwa ajili ya nini? Mungu akasema leo unapaswa kufunga. Tunaenda pamoja. Nikafunga. Nilipofunga nikaingia kanisani kusali. Kulikuwa na utaratibu, nakuta kuna sadaka za bahasha, lakini baada hapo kuna shukrani baada ya neno. Si unajua utaratibu. Shukrani baada ya neno ilikuwa unaweka kwenye chombo ambacho kilikuwa kina mfuniko. Watu wanaweka pale 10,000 elfu ngapi. Nikiwa naenda kutoa sadaka, mtu mmoja alikuwa mbele yangu. Alipofika kwenye chombo cha sadaka akachota sadaka. Mbele kuna mchungaji, pembeni kuna wazee wa kanisa, pembeni kuna waimbaji. Alibeba sadaka, alikuwa ni binti na kitenge, akachukua sadaka nyingi akachota kama zake, akaweka kwenye nguo, akaenda kukaa kwenye kiti. Hakuna jicho lililomuona isipokuwa peke yangu. Mungu analinda sadaka zake. Kwa nini aliniambia nifunge? Alijua kuna mwizi leo atakuja kuchukua mali zangu. Nenda ukalinde, ukasimame, ili ujue mimi ni Mungu, naweza kulinda mali zangu. Baada ya hilo tukio, mchungaji aliniuliza, mwanangu ulioneje? Maana yeye amekaa pale haoni. Aliniuliza, mwanangu ulioneje? Na mimi namwambia baba, niliona, sielewi na mimi nilionaje. Na yule binti kumuuliza ilikuwa ni utaratibu wake kuchota sadaka na inaenda kujitumilia. Mungu analinda sadaka kuliko unavyofikiri. Nilikwambia usije ukafikiri sadaka ni mali ya mtu, sadaka ni mali ya Mungu. Alinilazimisha kufunga, sijui kwa ajili ya nini, lakini kumbe anajua anahitaji kulinda mali zake, kuna wezi wanaiba. Mungu anaweza kulinda sadaka zake hata bila mtu mwingine. Mungu anakuwepo kwenye chombo cha sadaka. Ndio maana kwa nini aliyomtanguliza yule mtu mimi nifuate? Alijua mwizi atakaa hapa, akaniambia kaa hapa. Nikasimama pembeni namna hiyo. Yaani nilipochota sadaka na mimi nikaweka sadaka afu nikaganda hivi mbele. Alafu hakuna anayejua, wanajiuliza huyu leo kuna shida gani? Maana siko zangu. Nimesimama, nimetulia. Akaenda akakaa. Nikamwita mama mmoja yupo mpaka saizi. Nikamwambia akamchukua yule pale, akaenda kumchukua. Alipomchukua tukaenda ofisini. Hela zinadondoka. Samahani, naomba unisamehe. Ameiba sadaka, Mungu ameingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, watu wa Mungu. Kilichokukwamisha ukikaa kwenye madhabahu unaona udhaifu wanaopokea sadaka, hauoni nguvu za Mungu. Wafalme wa Kwanza 18:36.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, yakalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Kisa hiki kinaonyesha ule mstari wa 27 unaonyesha manabii wa Baali walipokuwa wanajitahidi kutoa sadaka na Mungu wa Baali hakushuka. Naomba niende taratibu. Lakini Eliya aliwaambia watu, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Biblia inasema wale watu walinyamaza kimya. Akawaambia sentensi ya pili, hawa manabii wa Baali na wachukue ng'ombe na mimi na tutoe sadaka, Mungu atakayejibu kwa moto na awe Mungu sisi sote. Wale watu wakajibu, wazo hili ni jema. Kwa nini walikubali? Walijua Mungu Baali alikuwa anashuka, ila mahali alipo Mungu wa Israeli Baali hawezi kushuka. Mahali hapa nguvu za Mungu zikishuka, miungu inakimbia. Nguvu za Mungu zikitoka, miungu inakuwepo. Na ndio maana kuna ibada inaweza ikawa ngumu kwa sababu vita imekuwa kali. Kuna ibada ambayo inakuwa na uwepo wa Mungu, maana nguvu za adui zimeshindwa dhidi ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Eliya akawa akitoa sadaka. Kwa hiyo manabii Baali wanapotoa sadaka, Mungu alikuwepo, maana anajua leo ni siku ya kupokea nini? Sadaka. Manabii Baali walikuwa na uwezo wa kushuka, wala mtu asikudanganye. Manabii Baali ni roho kamili ya shetani. Wasingekubali kama Baali alikuwa hashuki, hawasingeingia kwenye kamari wasioiweza. Baali alikuwa anashuka wakiwa peke yao kwenye msitu, lakini mahali Mungu wa Yakobo yupo, Baali hawezi kushuka. Kwa sababu siku kulikuwa na taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna sadaka, kuna falme mbili zinatoa sadaka. Mungu alienda kupokea sadaka. Uwepo wa Mungu kwa pale, Baali hawezi kuja. Nuru haiwezi kukaa pamoja na giza, kwa sababu lile eneo nuru litanda ya Eliya, nuru imefurika mahali pale, giza likitaka kuja linashindwa, haiwezi kuja. Yaani saizi piga ua muda huu mpaka nuru iondoke ndio giza linakuja. Giza haliwezi kuja saizi. Tunaenda pamoja. Mungu alikuwepo kupokea sadaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 5 inapoeleza habari za Habili na Kaini, kwenye mstari wa 4 kutoa sadaka, kitendo cha kwamba Bwana akamtakabari, alipotoa tu sadaka akamtakabari, maanake Mungu alikuwepo wanapotoa sadaka na kupokea sadaka. Yule aliyetoa sawa akamtakabari na mwingine hakumtakabari. Kwa hiyo Mungu alikuwepo eneo wanapotoa sadaka, na ndio maana kila mmoja alipokea matokeo saa hiyo hiyo, kwa sababu Mungu alikuwepo eneo lile kutoa sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka ujue Mungu yupo na amekuja kupokea sadaka. Hakuna maandiko yanasema malaika alishuka kwenda kupokea sadaka. Mungu huwa anajihuzurisha kwenye uwepo wake kupokea sadaka. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni kama Musa alipomwambia Mungu, kama huendi wewe na sisi, sisi hatuendi. Mungu akasema mtaenda na malaika. Akasema hapana, uwepo wa malaika na ufahamu na kutaka wewe. Mungu hakosi kujihudhurisha kwenye sadaka. Anaweza kakosa kujihudhurisha kwenye maombi, lakini hawezi kukosa kujihudhurisha kwenye nini? Kwenye sadaka. Unaweza Mungu asije kwenye maombi akatuma malaika lete ujumbe, na ndio maana alimtuma Gabrieli akazuiliwa, akaja na Mikaeli kumsaidia, lakini Mungu huwa anashuka mwenyewe kupokea sadaka. Na kama Mungu huwa anashuka mwenyewe kupokea sadaka, maanake hakuna uwezaye kumzuia Mungu asikubariki. Hakuna uwezaye kumzuia Mungu asipokee sadaka, maanake Mungu mwenyewe ameshuka kupokea nini? Sadaka. Maandiko yanasema siku moja Sulemani alipopakwa mafuta mara ya pili ya kuwa mfalme wa Israeli, Sulemani akatoa sadaka elfu elfu na elfu. Usiku ule Bwana akatokea akamuuliza Sulemani, Sulemani, omba lolote utakalo. Soma Biblia, alitoa sadaka elfu elfu elfu. Mungu akaja kwa Sulemani. Biblia isema alikuwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka. Sulemani akasema, Baba, naomba nipe hekima. Mungu akasema, najua unahitaji hekima, lakini kwa sababu hukujitakia mali, Wala heshima wala kujitakia roho za maadui zako. Kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Utakuwa mkuu, hapata kuwa na mtu mwingine atakayefananishwa na Sulemani. Kwa nini Mungu anambariki Sulemani? Kwenye sadaka Mungu huwa anajihuzunisha. Hutasikia malaika akasema, sikia Mungu akasema. Haleluya, watu wa Mungu. Hata malaika kituma kwenye sadaka huji kusikia alizuiliwa wakati anakuja kupokea sadaka, huji kusikia. Yaani hakuna zuio linalozuia sadaka ikifika, haiwezekani. Shetani anaweza kumzuia mtoaji nyumbani asilete sadaka kwa Mungu, lakini hawezi kumzuia Mungu aje kupokea sadaka kwa watoto wake. Na ndio maana Anania alizuiliwa nyumbani, lakini shetani hakuweza kumzuia Mungu asije kwenye madhabahu kupokea nini? Sadaka. Nyakati wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6.
Suleiman aliipandia madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyoko huko hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akamwambia Mungu, umenifanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, limakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawadha niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi.
Inatosha. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Lakini ni usiku gani? Usiku ambao alikuwa ametoa nini? Sadaka. Na ukirudi nyuma kidogo utagundua Sulemani alikuwa ametoka kutawazwa, kupakwa mafuta ya mara ya pili kwa mfalme wa Israeli. Alipopakwa mafuta akaenda kutoa sadaka kumshukuru Mungu. Sadaka ambayo ilitoka kwenye moyo wake. Chochote unachofanya kwenye sadaka, angalia moyo wako unakusukuma kufanya nini. Usiangalie akili, moyo unakusukuma kufanya nini. Mungu akamwambia omba lolote utakalo. Na alipoomba Mungu akasema sikupi uliloomba, nakupa zaidi ya vile ulivyofanya nini? Ulivyoomba. Hakuna anayeweza kuzuia sadaka. Mungu akufundishe kuamua kutoa sadaka. Mungu akupe neema kuja kumtolea Mungu sadaka. Ujue Mungu anakuwepo kwenye chombo cha sadaka kupokea. Ujue shetani hana mamlaka yoyote ya kuzuia Mungu asishuke kupokea sadaka. Na ndio maana tukienda kwa mganga, shetani huwa anashuka kupokea sadaka. Na ndio maana watu wengi akienda kwenye madhabahu za giza, ghafla anashikiliwa huko. Kwa nini ameshikiliwa? Sadaka alipotoa alishikiliwa kwenye ile madhabahu. Ukitoa sadaka kwa Mungu, roho yako itashikiliwa kwa Mungu. Kwa nini? Ndiko hazina yako ilikoweka na moyo wako umekaa huko, ndiko utakakoshikiliwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo adui anapotaka kutoa, roho yako imeshikiliwa wapi? Kwa Mungu. Ukitoa sadaka kwenye miungu, roho yako inashikiliwa wapi? Kwenye miungu. Kwa hiyo unapotaka kutoa sadaka ni kujiunganisha na Mungu aliye hai, ili wewe madhabahu yako ijengwe kwa Mungu aliye hai. Suleiman akatoa sadaka na Mungu akasema omba utakalo. Kadha wa kadha ambazo Mungu aliniambia nitafanya hili kwa kuwa umefanya hili, nitafanya hili, nimeshuhudia kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kama mtu mmoja uko na sadaka siku ya leo, na Mungu auandae moyo wako, jua tunaenda kukutana na Mungu saa ya kutoa sadaka. Mtu atakayeenda kujibu mahitaji yako ni Mungu. Unapoenda kwenye chombo hiki hapa leo kuleta sadaka, usione kama unaita kwenye chombo kama utaratibu, uone unaenda kupeleka sadaka kwa Mungu, na Mungu anapokea sadaka na kujibu saa hii mahitaji yako. Naomba tusimame. Kwa hiyo utaomba toba kwa ajili yako, kumwambia Mungu naomba nirehemu. Utaomba toba kwa ajili ya sadaka yako uliyoibeba kuipeleka kwa Mungu. Mwambie Bwana, nimekuja na hii sadaka, naomba unitakabali. Lakini jiunganishe wewe na hiyo sadaka yako kwa damu ya Yesu Kristo. Jiunganishe wewe na roho yako na hiyo sadaka kwa damu ya Yesu Kristo, ili sadaka itakapokuwepo na moyo wako utakuwepo hapo. Jiunganishe wewe na hiyo sadaka. Jiunganishe wewe na hiyo sadaka. Mwambie Mungu, najiunganisha mimi na hiyo sadaka. Na nguvu za Mungu zitakujilia wakati umeshika hiyo sadaka. Na haijalishi ulikuwa na vifungo vya aina gani, vitaanza kukatika. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Wakati watumishi wa Mungu watakuwa na mwabudu Mungu taratibu, watakuwa wanavuta uwepo wa Mungu kwa sauti za chini. Wewe utakuwa unavuta uwepo wa Mungu kukutana na Mungu. Mwambie Mungu, nimekuja ili nikutane na wewe kwa njia ya sadaka. Mwambie Mungu, sikujua kama naweza kukutana na wewe kwa njia ya sadaka. Leo nimekuja na sadaka, nataka nikutane na wewe. Nimebeba mahitaji haya, nataka nikutane na wewe. Ninajiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wako wa pekee.
Amebeba kama alama ya kiagano kujiunganisha na wewe kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yote na kutolea Yesu na kupa moyo wangu, nitakupenda siku zote na kuandama
Jesus. Yes. Tulia mbele za Mungu. Yuko hapa. Yuko hapo ulipo kwa ajili ya kupokea sadaka yako.
kila saa,
Yuko hapo ulipo. Jesus.
yote